Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka.
Moja kwa moja pindi zinapotoka.
Asante.
Asante.
Video kamili ya ndege hii hadi kufikia hatua inafyatua makombora nimeituma, nitaituma kwenye kundi la WhatsApp la wanamizozo. Tafadhali jiunge na kundi hilo upate video hii na video nyingine. Siwezi kuiweka hapa video yote kwa sababu ya kuogopa kuhatarisha akaunti yangu. Tafadhali jiunge na kundi la WhatsApp la wanamizozo, namba hiyo hapo ndio. Iangalie vizuri ndege hiyo, angalia inaanza kupaa, angalia komando huyo ameambatana nayo. Inapoanza kupaa inapana komando, haina rubani hiyo ndege. Warusi wanasema ni suluhisho tosha, ni suluhisho la kupeleka mizigo kwenye mstari wa mbele, kwenye mstari wa mbele wa vita, huku komando akimimina risasi, huku ndege ikifyatua makombora. Uwezo wa ndege kufyatua makombora ni mkubwa mno, utauona kwenye kundi la wanamizozo la WhatsApp. Twende twende, inamshusha chini. Hapo sasa ndipo ndio ni Urusi. Tunaendelea na habari yetu. Urusi wanasema kwamba wametengeneza ndege isiyokuwa na rubani. Ni ndege nzito yenye uwezo wa kubeba makomando kwenye uwanja wa vita, yenye uwezo wa kupeleka silaha kwenye mstari wa mbele wa vita kwa urahisi mno na kwa bei rahisi sana. Inaitwa Perun. Perun ni ndege isiyokuwa na rubani inayoweza kumuinua mwanajeshi mwenye silaha na inaweza kutumika kama jukwaa la silaha katika mazingira hatarishi. Katika mazingira hatarishi inageuka na kuwa silaha hatari sana. Ndege ya kijeshi isiyokuwa na rubani ya Urusi inafanyiwa majaribio na jeshi. Ndege hiyo kubwa aina ya quadcopter inaweza kuinua hadi kilogramu 200 za upakiaji na inatajwa kuwa suluhisho la usafirishaji katika mstari wa mbele wa vita kwa bei nafuu. Ndege hiyo inaitwa Perun. Imeitwa Perun baada ya mungu wa Slavic wa radi. Ndivyo wanavyosema, sio mimi. Mimi siwezi kusema hivyo, lakini wao ndivyo walivyoandika, na Mwenyezi Mungu anashuhudia kwamba nasema kile walichokiandika wao. Ndege hiyo isiyo na rubani ilioneshwa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi siku ya Jumatatu. Wizara ya Ulinzi ilitoa picha za gari hilo likifanya kazi. Anaposema gari hilo anamaanisha ndege hiyo ikiwa mzigoni. Video inaonesha matoleo mawili tofauti ya ndege, moja likiwa na rota coaxial. Rota coaxial ambayo hutoa nguvu ya kutosha ya kunyanyua mtu na kuruka mtu mwenye silaha kwenye waya kama mlivyoona kwenye video hiyo. Kulingana na wizara hiyo, ndege hiyo inatumia programu zilizotengenezwa nchini Urusi. Video hiyo inaonesha ujanja ambao ulikabiliana na mwendo wa kubembea wa abiria kabla ya kushushwa chini, yaani komando anapandishwa juu. Akishatimiza majukumu yake, komando ana uwezo wa kushushwa chini, lakini ni matarajio yangu kwamba pia komando ana uwezo wa kujiachia kutoka kwenye ndege hiyo kwenye mazingira hatarishi. Pia kuna picha za modo tofauti ya ndege hiyo isiyo na rubani ikiwa na kile kinachoonekana kuwa kombora la kifaru. Kombora hilo linaitwa Fagot. Kombora hilo liko begani kwenye ndege hiyo kama mlivyoliona, likiwa limewekwa juu. Pale ndege ilipotua kuna kitu juu, hicho kitu kinarusha makombora mbele na nyuma. Tafadhali nenda kwenye Mizozo WhatsApp group upate kuona ndege hiyo inavyorusha makombora. Namba yetu ya WhatsApp nimeiambatanisha mwanzoni mwa video hiyo.
Silaha hiyo ilirushwa kutoka ardhini na hewani, yaani ndege ikiwa ardhini, ikiwa imetua inarusha makombora, alafu inapopaa ikiwa angani inarusha makombora. Nenda kwenye grupu la WhatsApp upate kujionea makombora hayo yanavyomiminwa kutoka kwenye ndege hiyo isiyokuwa na rubani, inaitwa Perun. Ndiyo, ni habari mpya, ni habari nyingine hiyo. Silaha hiyo inarusha makombora kutoka ardhini na inarusha makombora kutoka hewani kwenye kipande hicho kifupi cha video ambacho kimesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Perun inaripotiwa kuwa na matokeo ya juhudi za Urusi kutengeneza juhudi sawa, kutengeneza jukwaa sawa, kutengeneza ndege iliyo sawa na ndege isiyokuwa na rubani ya Baba Yaga ya Ukraine. Ukraine wana ndege inaitwa Baba Yaga. Ndege hiyo ya Baba Yaga ya Ukraine inatumiwa na vikosi vya Kiev katika uwanja wa vita. Ina roti 6 na wanaitumia katika mzozo wa Urusi kusambaza wanajeshi na kuangusha mabomu madogo madogo kwenye vikosi pinzani, yaani kuwashambulia wanajeshi wa Urusi. Toleo la Kirusi inaonekana lina uwezo mkubwa sana wa kubeba na linaweza kutumika kwa uhamishaji wa matibabu kutoka mstari wa mbele kulingana na Wizara ya Ulinzi. Pia inazingatiwa kusafirisha timu ndogo za makomando kwa mashambulizi ya kushtukiza na kama jukwaa la silaha. Yaani yale mashambulizi ya kushtukiza, makomando watasafirishwa kwa wepesi sana kwa kutumia ndege hizo, na ndege hizo zitatumika kama jukwaa la silaha kwa sababu zikiwa zinasafirisha makomando, zikiona hatari zenyewe zinafyatua makombora na zinawalinda. Wanajeshi wanapanga kuipima kwa bunduki ya mashine na roketi ya kawaida inayorushwa hewani. Ni habari mpya ya mjini, ndicho kilichotolewa na Warusi. Hali ndivyo inavyoendelea kuwa, ni katika uwanja wa vita ndiyo mambo yanazidi kuwa moto. Jiunge na kundi la WhatsApp la wanamizozo. Video kama hizi ni hatari sana kuziweka kwenye akaunti yangu. Kama nilivyokata hii video, sikuweka kipande chote sababu ya masharti ya YouTube. Jiunge na WhatsApp group ya wanamizozo, namba naiweka tena hii hapa. Hata kama ni mara moja moja, hata kama ni mara mbili mbili, lakini video nitakuwa naziweka huko. Muda ukifika, mambo yakikaa sawa, basi grupu hilo litaanza kupokea video nyingi sana, lakini sasa hivi angalau mara moja. Lakini naona wanamizozo wanazozana vizuri sana huko.